Ukweli ni kwamba sasa hivi kila mtu weka boli pale, kila mtu apambanie timu yake.
Semaji alisema wanamwangalia Pacome. Pacome ana deserve kucheza Simba.
Ameamua kuwatisha tu, sio ashajua ile ndio injini yao. Unajua semaji bwana lina kitu kimoja, yaani pale wanapopigwa kwenye mshono naye anaenda pale pa kuchomeka sindano kwenye mshono ule ule. Ina maana yake kwamba walipopigwa na Azam ndiko walikokuja kupigwa na wazee wa lambalamba asali ya nyuki kutoka Tabora. Kwa hiyo semaji kama semaji, yeye kaizungumzia nafsi yake kwamba sasa tunamtaka fulani, anajua ndio moyo, kwa sababu pale akiondoka Pacome, akiondoka aliyopewa kadi nyekundu bwana Baka, hawana timu. Aziz Ki washamuozesha Mobeto saizi. Kwa hiyo hawezi kuwaza mpira. Yeye anachokiwaza yeye sasa hivi akiwa uwanjani anamwaza Mobeto huko aliko.
Kwa hiyo ile tafsiri ya Young Africans wana kosi kipana haipo.
Itoke wapi? Sasa wasingefungwa tatu mfululizo. Wamefungwa tatu na timu ambayo sisi tumeifunga nne pale. Timu ambayo tumeifunga nne pale KMC, na ndio maana leo wanakwambia tunataka tuhame uwanja. Hameni, njooni KMC. Wala hatuwaogopi. Nyie njooni pale pale.
Kwa hiyo Kisukari, ile swala la kuhama ligi sasa hivi kwenda Zanzibar limeisha.
Sisi tunahamaje ligi la kwenda Zanzibar? Zanzibar tulicheza baada ya kipindi kile uwanja ulikuwa bado hatujapata uwanja maalum. Baada ya uwanja kwa Benjamin Mkapa unatengenezwa, tukaona Chamazi hapana. Chamazi tayari wale jirani zetu wameshasema ule ndio uwanja wao. Kwa na sisi ugomvi hatupendi, tukahamia Zanzibar, tukacheza mechi mbili Zanzibar, tukarudi zetu hapa, mambo yamekaa vizuri. Leo tuna uwanja KMC. Ule uwanja KMC sio wa Simba. Nielewe vizuri. Maana wasije wakasema amekimbilia KMC eti ndio amechukua. Ule uwanja sio wa Simba. Ule uwanja ni wa Manispaa. Na sisi Simba hatuwezi kumzuia mtu kuja kucheza pale. Si umenielewa? Yaani sisi tunacheza pale na wao wakitaka waje wacheze pale na wengine wakitaka waje pale. Sasa hivi kila mtu aangalie usajili aliosajili msimu huu. Je, utamtoa kimasomaso au utamwacha njiani?
Ndio maana asemaji alisema kuwa wanakuja magetoni kufulia.
Pale sasa ndo magetoni. Aliyekutangulia hawezi kunywa maji ambayo yenye takataka. Wewe unayemaliza ndo lazima ukutane na maji yenye takataka. Kwa hiyo sisi tunawataka waje. Ikiwezekana hata Simba na Yanga isiende Benjamin Mkapa wailete KMC, si ndo uwanja anautaka. Ili wasije wakasema ili ile nyimbo yao waendelee kuimba, hii Yanga unaifungaje? Hey, unaifungaje? Sasa ndo nataka niwaulize na wao, na nyinyi mmefungwaje? Hey, mmefungwaje? Diarra huyo, Diarra huyo, mbona ameachia tena? Diarra huyo, Diarra huyo, mbona amefungwa tena?
Kwa hiyo tukija kwa Diarra pale, watu wengi wanasema ubora wa Diarra analindwa na Ibrahim Bacca. Baka akiwa yupo ubora wa Diarra huonekani kwa
Yaani nilichokigundua ni kitu kimoja kwamba Yanga sio kama labda wao hawachezi mpira. Ila nilichokigundua wao wana akili migando ambao walikuwa wanatembea nayo kwenye mpira. Kwamba wanatoka majumbani mwao, wakitoka kambini kwao na viongozi wao wakitoka majumbani mwao pia wanawaza kabisa, wanajua leo tunaenda kushinda kwa sababu mechi au timu tunaocheza nayo tumemalizana nayo. Wanajua namna jinsi wanavyomalizana nao.
Kwa timu zinamalizwa tena Dr.
Wanamalizwa kabla hawajafika, so kama wanalogwa wanakamatwa watu muhimu tu wale, bwana wewe njoo, wewe njoo, wewe njoo, hii mechi tuachie. Wanakuja kuambia wachezaji, jamani nyie chezeni mpira tu. Hawana shughuli.
Hamna shughuli.
Wakisema sasa tuweke mpira hapa wote tucheze, ndio utawajua kwamba hawa wana timu au hawana. Ndio tuliwaona na mechi ya Tabora, waliingia kwenye mfumo wa Tabora. Hebu niambie, Tabora na Yanga mkubwa nani? Lakini yote na yote timu hawana.
Pengine wenyewe walikuwa wanajitetea kuwa Tabora ambao wamecheza nao sio kama waliocheza nao Simba, manake baadhi ya wachezaji walikuwa vibali vyao havijakamilika.
Hapana, sio kweli. Huo ni kujisingizia tu, kutaka kujiondoa kwenye mfumo kwamba waonekane wao bado wana timu bora. Timu yao sio bora kama wanavyofikiria wao. Na ili ujue timu yako bora au sio bora, kwanza ufungwe au draw ndio utajua timu yako bora au sio bora. Kwa hiyo Yanga anatakiwa Walivyojitafuta wasilewe sifa. Wanatakiwa wakae chini waangalie wamekosea wapi. Na hao watakosea sana kwa sababu wanapenda kuveshwa masifa ambayo sio ya kwao. Wanajiita wenyewe kwamba wao ni wana timu bora, wana kikosi bora, lakini ukweli ni kwamba hawana kikosi bora mpaka sasa hivi.
Issue ya Gamondi, watu walisema mengi sana, Gamondi anakaa kikao, sijui nini, Gamondi Christmas yali. Vipi kwako wewe kwa Gamondi?
Gamondi anatembelea nyota ya Nabi. Kipindi Nabi yuko pale, wale wachezaji ambao waacha Nabi ndio mfumo walioenda nao mpaka leo. Na ndio maana Gamondi anaonekana kama kocha mzuri, lakini angalia mechi ya juzi. Yeye mwenyewe alikuwa hajui afanye nini. Yaani mimi ile Yanga hata ukinipeleka mimi pale, naweza nikawachezesha cheza pale cheza pale. Sina chagua wachezaji tu.
Dr. kweli.
Hakuna, yani pale mimi nakwambia Gamondi hamna. Yani yule hamna mtu mle. Na ukitaka kujua hamna mtu, angalia juzi alivyochanganyika, mtu hapa Pacome kamuongeza si nani? Wakaendelea kukandamizwa magoli tu. Wakati anajua kabisa Pacome ndio tegemeo lao kuliko mchezaji yote pale katikati. Na ndio mwenye maamuzi sahihi kuliko nani wala nani. Aziz Ki sasa hivi akili imehama, imehamia kwa Mobeto. Atacheza mpira?
Kwa mpira sasa hivi hamna bado.
Hawana. Huyo Pacome mwenyewe tumempa Karen Simba ule. Ndio kamkalia kabisa, maana Karen Simba amemkalia Pacome. Leo Pacome hana shughuli.
Pengine wekundu wa Msimbazi Simba mmetoa wachezaji watano kupeleka kwenye kikosi cha timu yetu ya taifa ya Tanzania. Hii inaonyesha mnaanza kukomaa au ubora wenu unaanza kurejea, soka maziwa, soka asali linaonekana.
Nilisema kwamba tulijitafuta, sasa tumejipata. Aina uchezaji wa wachezaji wetu tushajua ni nani na nani wanakwenda, nani anafiti, nani hivi. Hata kama sipokuwepo fulani, fulani atafiti. Na maana Simba sasa hivi kila namba ya mchezaji mmoja na wachezaji watatu. Kama golikipa sasa hivi tuna magolikipa zaidi ya wanne, si watano. Hatuna shida ya magolikipa. Tukija kwenye mabeki kuanzia namba 1 mpaka kuanzia namba 2 hapa mpaka 5. Au mabeki tupo hao. Hawana, yani wako kama kila beki ana nafasi yake nzuri tu, na kila nafasi imejazwa watu wawili wawili. Hata asipokuwepo huyu leo, huyu anacheza. Hata juzi mechi tuliwafunga wale watoto goli, wale watoto KMC, Shabalala hakuwepo au alikuwepo? Hakuwepo. Alikuwepo Kapombe peke yake. Wakati walizoea huku Kapombe huku Shabalala, si ndivyo? Lakini juzi alikuwa Kapombe peke yake, akapandishiwa na wale kina wale watoto hatari.
Kwa hiyo kwa sasa hivi mnataka kusema hamna kikosi cha Kaukani kuvaa?
Hakuna. Hatuna. Tuna uwezo kile kikosi cha juzi kikapumzika chote. Na Kamara wake akapumzika, tukamwambia hebu pumzikeni vijana wetu. Tusubiri mechi ijayo. Mechi hii sasa tunapanga wengine. Tunaenda kuwachukulia wale nani under 17 wale. Ambia sasa kaeni hapo hapo, Yanga, leteni timu yenu hapo. Kwa timu hii, yani kwa alipofikia under 17 ndio inawatosha Yanga. Sio kikosi bora ambacho tulichonacho sasa hivi. Kila sasa hivi tunakitegesha kimataifa. Sasa hivi kwenye ligi tuna mpango wa kuwawekea under 17 Young African.
Young Africans.
Sio Yanga yoyote. Tunamwekea under 17, naambia hawa ndio mtacheza nao.
Dr. Kiskari. Maneno hayo.
Ndio nakwambia. Hey, yani nasema kwa sababu yani na tayari wameshakwisha. Under 17 ndio tutakuwa tunawapangia Yanga wacheze nao tena kipindi cha pili, msimu wa pili ukianza tu, ukipinduka tu waje watuambie mapema, jamani sasa tunataka kucheza na nyie.
Hivi Dr. Kiskari, ile issue ya sindano ulisikia?
Sindano alipigwa nani?
Sindano zilikutwa sehemu fulani.
Sindano zilikutwa mahala fulani wapi?
Dr. Kiskari.
Yaani unajua mimi sio mtaalamu sana huko. Mimi ninachojua kwamba wale hawana timu. Kama kuna sindano kama wamepata sindano basi waendelee kujidunga. Au sindano za vipi?
Na inavyosadikika watu wanavyosema.
Walizikuta wapi?
Chamazi.
Chamazi. Kwani pale za kushonea nguo au za kuchoma watu?
Ndio wewe sasa maoni yako.
Za mwili wa binadamu au za kushonea nguo?
Za mwili.
Za mwili. Basi watakuwa wale wana tabia ili wacheze wajidunge kwanza. Ili wacheze inabidi ili wacheze inabidi wajidunge. Watakuwa sio mateja hawa. Mimi nina wasiwasi Wachezaji wa Yanga watakuwa mateja. Sababu ndio uwanja wao ule, sindano nani kapeleka kama sio wao wenyewe. Ina maana wakitoka chumbani kwanza wanajidunga kidogo ndio aingie uwanjani. Hasa juzi inaonekana sindano walizisahau, hawajajidunga.
Ndio maana akacheza vile.
Ndio.
Na ile issue nani faini imepigwa faini milioni 12 hivi.
Wana haki ya kupigwa faini kwa sababu Yanga hawajawahi kupita mlango sahihi. Pale kwa Mkapa kwenyewe tumewashuhudia wakitokea geti la nyuma wakati sehemu ya kupita inajulikana. Ina maana wale kuvuka, yani kuruka viunzi vya uwanja kawaida yao. Kwa kupigwa faini, mimi nasema wana haki ya kupigwa faini. Siwaonei wala sitaki niwakomoe, lakini wana haki ya kupigwa faini kwa sababu wamezikosea sheria 17 za michezo. Sio timu. Wamekosea sheria 17 za michezo. Ndani ya sheria zake kuna moja hawajaitekeleza, na ndio maana wamefanyaje? Wamepigwa faini. Labda niseme tu jambo moja kwamba niwaambie tu Yanga kwamba mpira wao bado sana. Bado sana, kwa sababu kitendo cha wao kuchukua misimu mitatu mfululizo sio kama wao ni bora kuliko Simba Sports Club.
Ndio mnaongoza ligi.
Wakati wanachukua wao misimu mitatu mfululizo, Simba ishachukua misimu minne mfululizo. Sasa kati ya sisi na wao nani achekwe? Wao wana mitatu, sisi tuna minne, tuache huko. Sasa hivi tumeamua, tumerudi kwenye mfumo, na ndiyo maana tumekuja na slogan yetu inasema ubaya ubwela, kwa sababu ubaya ubwela ni kuyachambua yale mambo madogo madogo yalikuwa yamepita kipindi cha hapo nyuma, na mpaka ubaya ubwela ndio hii hapo, anaanza kupigwa tatu, kapigwa moja, watapigwa sana. Hata juzi KMC niliwaambia pale, hapana wala kurujuani hiyo ya Magoma hiyo.
Au kurujuani imefanya kazi?
Magoma wanabidi wakampigia magoti. Magoma wakampigia magoti kwa sababu yule bwana ndo mwenye Yanga yake, au wengine wote hao Yanga mchwala. Si umenielewa vizuri? Lakini juzi wakati tunamaliza kabla tujacheza ule mpira, tunafika pale uwanjani, niliwaambia mashabiki wa Yanga, ngambia jamani, nyie msipate tabu. Mwana kulipata mwana kulitafuta. Msipojiangalia msimu huu mtapigana wenyewe kwa wenyewe. Kauliza kwa nini? Nikamwambia naam, kwa sababu nyinyi mnaiangalia Simba kuiharibia kwenye mechi zake, hamjiangalii nyinyi. Yani nyinyi unakanyaga sehemu, yani unakanyaga sehemu ya udongo mfinyanzi, hujui ukiteleza unaenda kudondokea wapi, huko bondeni. Kwa hiyo ninachoweza kuwaambieni, hii mechi leo si mmeona hii. Juzi mmefungwa na Azam, leo si tunacheza na KMC. Sisi hawa KMC leo hii mechi tunashinda zaidi ya goli 3. Ila na uhakika nyinyi kesho baada ya mechi yetu, kesho nyinyi mnapoteza. Kasema haiwezekani, kwa kikosi chetu hatuwezi kuambia nyinyi mnapoteza mechi. Kwa nini? Nikamwambia kwanza mmeshaharibikiwa kisaikolojia toka mechi na Azam. Cha kwanza mmeharibikiwa kisaikolojia. Cha pili, akili migando ndo zinataka kutoka kwenye kuganda zije kwenye kuyeyuka. Kwa hiyo bado sana, na hii mechi mtafungwa. Mimi niliwaambia KMC pale, sio kama amerogwa wala hawajarogwa, ila niliwaambia hii mechi mtafungwa. Wakaniuliza tunafungwaje? Ndaka hapo hapo mlipofungwa na Azam. Na hao Tabora watafungeni hapo hapo. Wakaona kama masiara. Nikamwambia twendeni. Tukamaliza mechi yetu tukashinda. Nikamwambia mmeona mechi tumeshinda hii, kesho mnapoteza.
Okay, shukrani.
Na kesho yake wamepoteza. Walivyopoteza mwisho wa siku. Sasa niwaambie tu kwa sasa hivi wasihangaike. Watu wache tule bata letu pale juu. Sasa hivi tuko mlima Kilimanjaro pale kileleni, tunapigwa na baridi. Gorofa letu limezidi kuwa refu zaidi ya refu. Kwa hiyo tunawasubiri wao msimu wa pili. Kwa msimu huu hawatuwezi tena.
Okay, shukrani.
Asante.